Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8, mukipenda Eagle Ezra. Nikope lako sikio niweze kukusimulia yale ambayo yamejiri. Mnamo tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2024, hatimaye aliyekuwa mkuu wa majeshi hapa nchini Bwana Francis Omondi OGOLLA aliweza kupumzishwa nyumbani kwake upande wa SIAYA. Viongozi wengi kutoka opposition pamoja na serikali waliweza kufika ili kuweza kuifariji familia ya Bwana OGOLLA. Kalonzo Musyoka waliweza kufika, William Ruto waliweza kufika pamoja na viongozi wengine. And let me tell you by the way, you need not to be a politician for you to be loved. Niliweza kushangaa jinsi ambavyo Jenerali OGOLLA alikuwa anapendwa. Watu wengi waliweza kujitokeza kuweza kumpea safari ya mwisho. Katika yale mazishi kuna vitu vitatu ambavyo niliweza kung'amua ama niliweza kushika kutoka pale. Vitu vitatu kutoka kwa mwanae Joel, kutoka kwa Oburu Odinga na kutoka kwa Rais William Ruto. Sote wa Kenya tunahisi kwamba uchunguzi uweze kufanyika ili tuweze kubainishwa ni kipi ambacho kiliweza kujiri mpaka Jenerali OGOLLA akaweza kufariki kipindi ambapo alikuwa kwenye mission na ndege lake liliweza kuanguka. Mtoto wake anasema kwamba Rais William Ruto na jenerali walikuwa marafiki wa chanda na pete. Ila hatujakataa mpenzi mtazamaji, na hatuwezi tukapingana na maneno ya mtoto wa jenerali. Kwa hivyo anasema kwamba watu waache hii tabia ya kufikiria kwamba William Ruto aliweza kumuua baba yake mzazi. Sio mimi nimesema hayo mpenzi mtazamaji, hebu msikilize.
You don't have to be a politician to make a difference to your country. You don't. You don't. You don't. You don't. Sometimes the politicians make so much noise, but the results, we can't see them. And kelele ni mingi, lakini kazi saa zingine ni kidogo. And that one I'm not afraid of saying. So Your Excellency, once again, thank you very much. Na watu waache kusema hizo maneno zao ati, oh, he did this, this. These guys were friends in State House. Nyinyi hamjai kuenda huko. Mimi mzee ndo alikuwa ananiambia anapenda president sana. They were good friends. So hiyo maneno from today, unless you're quoting me, mwachane nayo. Na
Of course mpenzi mtazamaji, huyu ni mtoto wa OGOLLA na speech yake na maneno yake yanafaa kuheshimiwa jinsi ambavyo ameweza kuyasema, lakini kwenye mitandao ya kijamii pamoja na viongozi wengine hapa nchini hawajaweza kuridhika because hivi juzi tuliweza kuambiwa hivi, mpenzi mtazamaji, ndege ambalo limekuwa assigned ama lilikuwa assigned ama Francis OGOLLA alikuwa amepewa kama yeye mkuu wa majeshi au akitembelea hapa nchini kipindi cha ziara, liliweza kuchukuliwa likapewa mwanasiasa mashuhuri ndani ya hii serikali atembelee. Kisha OGOLLA akapewa ndege mbaya, ndege butu ambayo tunasema sasa hivi ni ndege mbaya, aende kufanyia ziara upande wa Elgeyo Marakwet, mahala ambapo alikuwa ameenda kukagua madarasa pamoja na kuweza kukagua usalama upande ule. Sasa kutoka na hichi, viongozi wa Azimio wote akiwemo Raila Odinga wameweza kuitisha uchunguzi wa kina ili kila ambacho kiliweza kufanyika, endapo maybe kuna mkono wa mtu hapa tuweze kuambiwa, endapo ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu tuweze kuambiwa, because ndege propeller ilikataa kufanya kazi ikiwa juu angani, and that's why Seneta wa Siaya Oburu Odinga aliweza kujitokeza akamwambia mtoto wa OGOLLA, kijana yetu, wewe ni mtu wa familia yetu, wewe ni kama cousin because your dad was my uncle. Tulia, tupe vyombo vya uchunguzi, idara za uchunguzi zifanye uchunguzi, watupee majibu, because Oburu Odinga aliweza kusema hivi, mpenzi mtazamaji, that the death was an accident, but in this region we have had many such accidents and assassinations of leaders. When such things happen, we are a bit suspicious. We want to know the truth. I want to ask the general's son not to be impatient with us. It is not because of anything. It's just because once bitten, twice shy. Nasikia mtazamaji wangu. So alikuwa anamwambia mtoto wa OGOLLA, wewe tulia ndugu yetu, vyombo vya uchunguzi kutoka rubaa za kimataifa na hapa nchini vifanye uchunguzi, kisha tuweze kuambiwa ni kipi ambacho kiliweza kutendeka.
I would just like to say that the death was an accident, but even though it is an accident, in this region we have had many such accidents. And we have also had assassination of leaders from this region. So when such things happen, we are a bit suspicious, not because of anything, but we want to know the truth. We want to know the truth. And I want to ask our uncle, the general's son, not to be impatient with us. It is not because of anything. It is just because once bitten, twice shy. So we are asking for no stones to be left unturned, and let us know the truth of who killed our uncle, General OGOLLA. He died too soon, and we are a bit shaken by his death. And you people know, we lost Tom Mboya in very tragic circumstances. We lost Ouko in very tragic circumstances. And when we lost Ouko, I was part and parcel of the team of parliament which was investigating the death of Ouko. And I can tell you it was very sad because the regime at that time managed to convince the family to be very protective and not to allow people to go into details. So young man, please just allow investigators to do their work.
Of course, mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo hata wewe unataka uchunguzi uweze kufanywa ili tupate majibu, ndivyo viongozi wote hapa nchini wanataka uchunguzi uweze kufanywa tuweze kupata majibu. But Rais William Ruto kipindi ambapo aliweza kusimama kuzungumza, alikuwa anajitetea. Hakuna yule ambaye aliweza kumwambia kwamba iwapo aliweza kumuua Francis OGOLLA, but watu walikuwa wanasema kwamba njia ambaye aliweza kufariki tunataka uchunguzi uweze kufanyika. But William Ruto, rais wa taifa la Kenya, alipoweza kusimama alisema kwamba there is no way anaweza akaallow political assassination ndani ya serikali yake, eti kwamba kuanzia leo hiyo political assassination imeisha. Because Rais Ruto aliweza kusema hivi, for the avoidance of doubt and without any fear of contradiction, there shall never be extrajudicial killings or political assassination. It will never happen again. Hapo ndipo watu waliweza kujiuliza, kwani ndani ya hii serikali yake imekuwa ama political assassination or extrajudicial killings imekuwa ikitendeka ndani ya serikali yake, ama extrajudicial killings imekuwa ikitendeka kutoka hapo nyuma kwenye serikali ambaye alikuwa na hudumu, na ndio maana ameweza kusema kwamba kuanzia leo hapata kuwa na maafa kama hayo. Hapo rais aliweza kuwachanganya Wakenya kidogo, and that's why kwenye mitandao ya kijamii, mpenzi mtazamaji, ukiweza kuangalia Wakenya wana yani wako in suspense form. Kama huyu mwenye anajiita Tommy Tommy anasema kwamba Okay sir, this is the last one, never again. Unajua the moment rais wetu aliweza kusema kwamba it will never happen again, some Kenyans they concluded that it has been happening, but from now it won't happen, because Mkenya kama huyu anajiita Mauki Peter akasema kwamba William Ruto, thank you for confirming to us that that is the assassins, and I'm forced to quote a certain actor saying that if to do were as easy as to know what we good to do, chapels had been churches and poor men's cottages, princes, palaces. Stand by those words and finalize your term, Mr. Zakayo. Unajua hicho kitu ambacho rais peke yake aliweza kusema kwamba it will not happen again, Wakenya wanashuku sana. Wakenya wameweza kuingiwa na wasiwasi, and that's why viongozi wa Azimio wanahitaji uchunguzi. Jinsi ambavyo unahitaji uchunguzi, mpenzi mtazamaji, uweze kufanyika, ndivyo nami nahitaji uchunguzi uweze kufanyika. Kwa hivyo mimi nawe pamoja na viongozi wengine tunamwambia Joel mtoto wa Ogolla pole kwa kuweza kumpoteza mzazi. Waachia vyombo vya serikali viweze kufanya kazi, uchunguzi waweze kutueleza ni kipi ambacho kiliweza kusababisha mpaka maafa ya jenerali kuweza kutokea, because general is like a president, anachungwa, usalama wake unachungwa. Tuko na watu ambao wanakagua ndege lake, wanaona kama liko sawa, kama liko vibaya. Ni hayo tu niliona tuweze kuzungumza ili tumalizane na hii story kabisa ya Francis Omondi Ogolla, alafu tuanze tu kama kawaida yetu kuendelea kupashana ile ambayo yanajiri hapa nchini. Kile ambacho nakuomba mpenzi mtazamaji, usiondoke bila ya kupiga subscription. Lakini ningeomba niweze kukuuliza swali moja. Je, wewe unataka uchunguzi uweze kufanywa, wahusishe vyombo vya uchunguzi kutoka rubaa za kimataifa ili tuweze kujua ni kipi ambacho kiliweza kusababisha maafa yake General Francis Omondi Ogolla, ama wewe unaungana na huyu mtoto wa Ogolla ambaye ameweza kusema kwamba watu waache maneno mengi, ambao wanasema kwamba William Ruto na wengine ndio waliweza kufanya jinsi ambavyo walikuwa wanafikiria? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription.